Barikiwa. Umebarikiwa. Amen. Bwana amekubariki sana. Bwana amekubariki sana. Bwana amekubariki sana. Thank you Jesus. Tunaweza tukatafuta mahali umakinike. Makinike. Thank you Jesus. Asante. Asante Bwana Yesu. Thank you Lord. Thank you Jesus. Yes Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante. Thank you Lord. Keti. Asante. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante. Thank you. Sound check. Yes. Asante. Thank you Lord. Thank you Jesus. Asante. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante. Yes. Asante. Thank you Jesus. Yes Lord. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nataka kubariki watu wawili kwanza, alafu tuendelee. Tuko live eh? Good. Amati njoo. Kuja na kiti. Weka hapa kiti. Taka uende uchukue mtu mlete, mweke kwenye kiti. Leta moka ni kwenye hicho kiti. Lete kwenye kiti. Alafu ende keti. Tuseme wote kwamba na iwe hivyo. Sema tena na iwe hivyo. Tumembariki na nafasi ya kazi, si ndio? Tumembariki na nafasi ya kazi. Tumempa position. Tumekupa kazi. Tumekuajiri yani. Amen. Glory to God. Sasa Moka nisimama. Nenda ulete maji umkalishe hapo kwenye hicho kiti. Tuseme wote kwamba na iwe hivyo. Tumekuweka kwenye nafasi, nafasi ya kazi, isiyokuwa na masumbufu, isiyokuwa na kilio, kazi ya baraka. Na iwe hivyo katika jina la Yesu. Amen. Nenda sasa. Nenda na nafasi yako sasa. Nafasi ni amen. So tumeshamaliza hilo. Tunangojea ushuhuda, si ndio? Yeah, tunangojea tu ushuhuda. Na Moka niende utafute hela. Tumfalishe, si ndio? Tufalishe Moka pia, si ndio?
Yes.
Utafute hela. Na usikie hii maneno vizuri, utafute hela. Kuna sharpshooter zinauzwa, si ndio? Mnasijua? Enda nunue, achomoe moja. Longi moja Si ya 300. Tafadhali. Longi mzuri. Shati moja, tai moja na koti moja.
Amen.
Si tumemaliza?
Yes.
So ile siku utasikia ukiitwa aingia kwenye nafasi afanyeje? Na hiyo tai, kama hujui kufunga tai, tafadhali tafuta ufungiwe, alafu iweke sandukuni ikae tayari. Si ati hiyo masaa ndio unaanza kutafuta mtu wa kufunga, utampata. Saa ile utasikia mwaliko ni kuanza kujiweka, ukijiangalia kwa kioo vizuri, alafu jipuliza tu marashi kidogo, alafu uondoke uende kazi. Amen. Tumemwajiri permanent job, si ndio? Ya mshahara wa nguvu, si ndio? Mshahara wa juu sana yani. Wa juu sana. Na wewe pia Mungu anakutendea mema kabisa leo katika ibada hii. Somo letu hapa ni kwanza nimshukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo amenijalia tena. Amenikirimia fursa kama hii kabisa. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Kukua hapa kabisa si bure. Ni baraka ya ajabu mno na ni faida kwetu, na Baba anatukuzwa katikati yetu. Amen. Leo ninaombi tu kwamba Mungu akinijalia nitamaliza haraka sana. Yaani hatutaenda muda mrefu. Angalau nikupe muda wa kupumzika pia, si ndio? So kuna somo ambalo tunaendelea nalo linasema Injili yetu. Hii ni injili yetu ya milele. Hii ni injili yetu ya milele. Hii ni injili yetu ya milele, ikiwa ni part 1E. Hii ni injili yetu ya milele. Hii ni injili yetu ya milele. Hebu weka Bluetooth tuone kama ndio ilikuwa na shida. Naweza punguza kidogo pande hapa. Sawa. Punguza tena kidogo hapo. Punguzia huko. Sawa. Good. Kwa sawa. Oho, hii ni injili yetu ya milele. Tunaendelea kujifunza maneno ya uzima kabisa. Kuna mahali tulikusia last kesha tukasema kwamba jambo la kwanza injili jambo la kwanza injili inachokifanya, tukasema kwamba si msamaha wa dhambi, kwa sababu wengi wanahitimisha hivyo. So tukasema kitu cha kwanza injili inachofanya ni kumfanya mtu kuwa hekalu la Mungu. Ni kumfanya mtu awe hekalu la Mungu. Kwa sababu injili ilikuja hata kabla Adamu hajakuwa mwenye dhambi. So kilichosababisha Adamu aitwe mwenye dhambi au awe mwenye dhambi ni kwa sababu amekataa alichosema Bwana. Haleluya. So kinachofanya injili cha kwanza ni mtu awe hekalu la Mungu. Hicho ndio kitu ambacho ni first. Mtu awe hekalu la Mungu. Mtu awe hekalu la Mungu. Ndio sababu Yesu amechukua nini? Dhambi ya ulimwengu, ili mtu au mwanadamu asifocus kwenye dhambi ambayo imekuwa bari ya mbele yake. Haleluya. Ndio sababu tukienda kuhubiri tunaambiwa tu kwamba miaka 2000 na kitu iliyopita Kristo alitoa msamaha, si ndio? Alichukua dhambi akaachilia msamaha.
Sasa watu wasifocus kwa dhambi, wafocus kwa mpango wa Mungu wa mwanzo wa mtu kuwa hekalu lake. Glory to God. Mtu awe Edeni ya Bwana, si ndio? Tuwe Edeni ya Bwana, hekalu la Bwana. Mungu anataka dunia yote iwe hekalu lake, watu katika sura na mfano wake, si ndio? Sasa tunasema kitu cha kwanza injili inakuja kufanya katika maisha ya mtu ni kumfanya mtu awe sura na mfano wa Mungu aliye hai, mtu awe mwakilishi wa Mungu duniani. So dhambi siwe kikwazo wala tatizo kwako wewe kuamini katika wokovu. So injili inamfanya mtu kuwa hekalu la Mungu. So Paulo alikuwa anawakumbusha ama anakumbusha kanisa la Wakorintho akiwaambia, je, hamjui nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu? Na wakati kama Paulo anawakumbusha, inaonyesha kwamba walikuwa wamesahau, si ndio? Wamesahau kile injili ilikuja kufanya first, si ndio? Wamerejelea nini? Utu wao wa kale. So wanatazamishwa kwa mpango wa Mungu wa mwanzo wa mtu kuwa hekalu lake. Glory to God. So walikuwa wanakumbushwa kuhusu utambulisho wao kwamba nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu, nyinyi sio hekalu la sanamu tena, si ndio? So hii ndio sababu jambo la nguvu ambalo injili inalifanya katika maisha ya mwanadamu. Tulisoma kwenye Zaburi ya 103. Hebu tusome Zaburi ya 103 kuanzia 8 tukiendelea kidogo. Oh Jesus, thank you Lord. Huu mwezi wa saba huu. Huu mwezi wa saba ni wa baraka sana. Na si tu mwezi wa saba na miezi zingine, lakini kumbuka kuna seasons, si ndio? Sasa nikisema mwezi wa saba, najua unaweza kimbilia kusema pastor miezi yote iko sawa. Sijakataa. Lakini kuna seasons, si ndio? So kuna season, si kila season unakuwa na hela, si ndio? Kuna post nilituma, si kama wengi kama wale walisoma wakacomment pia ikute. Refu sana, si ndio? Wale walisoma refu kuhusiana na mwezi wa saba. So kama ukusoma tafuta ende usome. Ni mzuri. Na ukiamini mambo yaliyo katika hiyo message, huu mwezi utakuwa ni float. Wengine wataketishwa. Si tumekalisha watu kwenye nafasi hapa? Unajua tumefuta mambo yaliyo mbali kuyaleta wapi? Karibu, si ndio? No, no more delay. Hallelujah. So mwezi wa saba ni wa baraka sana kwenye maisha yetu. Huduma, maisha yako wewe. Wewe wacha tu. Psalms 103 verse 8.
Zaburi 103 mstari wa 8. Anasema Bwana amejaa huruma na neema,
Bwana amejaa huruma na neema.
haoni hasira upesi.
Akisema haoni hasira upesi, maana yake hana hasira. Tafadhali usianze kusema ana hasira kidogo kidogo, lakini si haraka haraka. Hilo neno lina maana tu kwamba hana hasira complete, si ndio? Endelea.
Anasema ni mwingi wa fadhili.
Ni mwingi wa fadhili.
Mstari wa 9.
So mwandishi huyu anatuambia kwamba Bwana ni mwingi wa fadhili, na sio atakuwa mwingi wa fadhili, bali tayari ni mwingi wa fadhili. Hilo limeeleweka, si ndio? Maana anasema ni mwingi, si anakuambia Bwana atakuwa mwingi wa fadhili. No, anasema Bwana ni mwingi, so ni mwingi wa fadhili tayari. Glory to God. So alafu tukauliza, je, kuja kwa Yesu duniani kulimfanya Mungu awe mwingi wa fadhili? No. Mwandishi wa Zaburi alikuwa ameshatuambia kwamba Bwana amejaa huruma. Yaani hata kabla Yesu hajakuja, Mungu alikuwa amejaa huruma, haoni hasira upesi. Haleluya. Haleluya. So sio swala la kusema eti katika Agano Jipya Mungu ameondoa hasira. Maana wengine wanasema katika Agano Jipya sasa Mungu ameondoa hasira. Agano la Kale alikuwa na hasira. Unakuwa unatupa Mungu sura mbili mbili, yani anabadilika ni kifuli kifuli hivi. Haleluya.
Yaani unatuambia Mungu ni mwanadamu anayeweza kutanganya. So hivyo basi Yesu kuja duniani hakumfanya Mungu kuwa mwingi wa fadhili, kwa sababu mwandishi wa Zaburi anasema tayari Mungu alikuwa mwingi wa fadhili. Soma mstari wa 9 na mstari wa 10.
Mstari wa 9. Anasema yeye hatateta
Hatateta So hatateta kwa namna nyingine anamaanisha hata hesabu makosa, hatalipisha watu sawa sawa na makosa yao.
siku zote.
Ehe.
Anasema wala hatashika hasira yake milele.
Yes. So inaonyesha kwamba Bwana ni mvumilivu siku zote. Ehe.
Mstari wa 10 anasema hakututenda sawa sawa na hatia zetu.
Yes.
Wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu.
Yes. Glory to God.
Amen.
Nilikuwa nasikia mtumishi mwingine alisema hivi, kutii Mungu ni bora sana. Akasema kwamba kuna wakati Mungu alimwambia enda uempty pesa yote iliyo kwa bank, kwa akaunti yako. Alafu nenda kwa mchungaji fulani umpelekee. Jamaa akapoteza hiyo sauti, akasema hii sio sauti ya Mungu. Na hii maana Mungu hawezi fanya mambo kama haya. Mungu akamwambia ukishamaliza kuteta na kulalamika, baada ya kumaliza, alafu enda ufanye kile nimesema.
Yeye anabaki bure.
Eh?
Yeye anabaki bure.
Sasa hilo swali huwezi utauliza nani, si ndio? Si aliyemwambia ndiye anafaa ulizwe. Maana swali kama hilo ndiye alikuwa anaulizana na Mungu, itakuwaje, nitakulaje mimi? Nitafaaje? So aliteta yake yote. Nakumbuka kuna hela. So yeye aliambiwa baada kumaliza kuteta, alafu nenda fanya nilichokisema. Sasa Mungu amembariki sana. Amen. Glory to God. Hallelujah. Samia anauliza atapaki bure. Umeona vile hiyo ndio mambo inakujanga wakati Mungu anasema, si ndio? Nasema Mungu ni wewe kweli. Najua Mungu hawezi fanya mambo kama haya. Ati kwani si anajua nafaa ni kule. Wewe usiwahi cheza na Mungu. Na unajua watu wengi wameambiwa kufanya mambo kama hayo. Mwingine anaambiwa chukua gari lako, key, chukua key. Unaenda mkutano fulani ya kuna mtu nitamtuma akuja hapa. Na wewe ndio utasimama kwa mkutano useme kuna mtu ako hapa anaitwa fulani fulani fulani, afu muite. Na gari lako umenunua lichakaa.
Hiyo nayo naweza kuunga mkono.
Ha?
Hiyo nayo inaweza kuwa ni ukweli. Nakumbuka ilikuwa 2013.
Eh.
Kuna jamaa alikuwa tunakaa bado nakaa Gatina kwa plot. Anasema alienda tu kwa crusade mahali.
Yeah.
Akiwa hapo nakumbuka alikuwa anaitwa Babalini. Sasa akiwa kwa hiyo crusade huyo mtumishi akamuita akamwambia kuja. Akambariki na Peugeot.
Peugeot.
Akamwambia shika hii funguo. Na akakuja na gari mpaka kwa plot. Akamwambia si wewe ni dereva, kuanzia leo ile gari ni yako.
Yeah.
Na akakuja nayo na hivyo ndiyo alipatanga gari.
So unajua hiyo hainanga maswali. Wewe unatii kile Mungu amesema, alafu songa mbele. So unatoka huko, una gari, mama anakuuliza wapi gari? Kwa kama hapendi kufuata wewe, gari liko wapi? Bwana aliniambia nipate. Ati mama anaweza funga virako aende kwao. Akwambia umechanganyikiwa wewe. Gari nalihitaji wapi? Unajua wamama hufurahia sana wakati mzaa anapamba familia, si ndio eh? Huwa wanajivunia. Huwa wanasemaje? Vitu zangu, si ndio?
Ni ukweli.
Alafu unachukua vitu za mama, unaenda unapeana. Hii mali yangu hii. So mambo ya Mungu ni tofauti. Hallelujah. So anasema hata alipisha, Mungu alipishi sawasawa na makosa ya mtu, si ndio eh? Alipishi sawasawa na makosa ya mtu. Angekuwa anafanya hivyo basi kungekuwa kubaya. So Mungu ni mwingi wa fadhili. Hebu soma tena mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Ehe.
Hakututenda sawasawa na hatia zetu, Yes.
na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu.
Huyo Mungu ameshaibadilika, si ni yule yule? Amen. So huo mstari wa 10 ukisoma, usisome hapa, lakini unaweza jisomea kwa KJV, King James Version, inaeleza vizuri sana. So Mungu hajawahi kushughulika na sisi kwa sababu tuna dhambi. Mungu hajawahi shughulika na sisi kwa sababu tuna dhambi, ama hajawahi shughulika na mwanadamu kwa sababu ana dhambi. Hii ni kuonyesha kwamba unaweza ukajiuliza swali, je, Mungu alitenda sawasawa na dhambi zetu? No, ama hapana. So kama ni hivyo, unafikiri Yesu alikuja hicho ama hicho ndio Mungu alimtuma Yesu kuweza kushughulikia? Maana tukumbuke kwamba Biblia inasema mwana kondoo alikuwepo kabla, mwana kondoo aliyechinjwa kabla kuwekwa misingi ya dunia. So inaonyesha kwamba mpango wa Mungu ulikuweko kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, kabla hata ya mwanadamu kuumbwa. Mungu alikuwa na mpango kwamba atamuumba mtu na huyu mtu atampa maisha yake ndani yake, na njia pekee ya kufanya hivyo ni kupitia mauti yake. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu hajakuja kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu amekuja kwa ajili ya kumleta mtu awe mfano na sura ya Mungu aliye hai. Glory to God. Na tulisema tutaangalia pia sehemu ya dhambi wakati Yesu amekuja. Tunaweka kitu kikae mahali pake vizuri na itakaa vizuri. Tukipangilia mpangilio kama huu, hata wakati tunaenda kuhubiri injili kule nje, utahubiria watu injili vizuri na utakuwa una focus, unawatazamisha dhambi zao. Utakuwa unawatazamisha kwa mpango wa Mungu. Glory to God. So Tauti aliona mambo haya miaka mingi kabla Yesu kuja katika mwili. Aliona hili katika roho miaka mingi kabla ya Yesu kuja katika mwili. So kama Yesu alipokuja angekuwa na hasira, ina maana angekuwa anapingana na kile Tauti aliona katika roho. Yesu angekuja awe na hasira, na Tauti anasema hana hasira, ni mwingi wa fadhili, na yeye akuja na hasira, inaonyesha kwamba Yesu angekuwa anapingana na neno la manabii ama neno la nabii Tauti. Elewa, kwanza kabisa sisi hatupingi msamaha wa dhambi, bali tunajifunza kuweka mambo mahali pake. Ndio maana tunajifunza hili somo la injili yetu ya milele. So hatupingi kabisa msamaha wa dhambi, lakini tutaongelea na tutaweka kila kitu mahali pake. So tunaona baadaye, tutaona baadaye kwa nini Yesu alishughulikia dhambi zetu. Tutaona baadaye ni kwa nini Yesu alishughulikia dhambi zetu katika sehemu inayofuata mbele. Hebu tusome mstari wa 11 mpaka 14. Kitabu ni kile kile Psalms 103.
Mstari wa 11. Asa maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao.
Yaani rehema za Mungu asiwezi. So ukianza kusema zimepunguka, zimekuwa kidogo, utakuwa umekosea tu.
Mstari wa 12. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
Yes.
Asema kama vile baba ahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyohurumia wamchao.
So Mungu inaonyesha Mungu ni Mungu wa huruma.
14. Kwa maana yeye anatujua umbo letu.
Sasa hapo ndio kuna mambo mazuri ya kuongelea kabisa. So Mungu anatujua nini?
Yeye anatujua umbo letu.
Si dhambi, si ndio? Asemi kwa sababu Mungu anatujua dhambi zetu ama anatujua sisi ni wenye dhambi. Anasema anatujua umbo letu.
Anasema na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi.
So Mungu anakumbuka dhambi ama anakumbuka sisi ni mavumbi? Anakumbuka kwa habari za mavumbi. Glory to God.
Aha, Mungu anatujua vizuri. So kilichokuwa ndani ya nia ya Mungu ni kuhusu umbo letu, si ndio? Ni kuhusu umbo. Ni kuhusu kilichokuwa kwenye nia ya Mungu, alichokuwa anakumbuka kutoka mwanzo. Sisi ni nini? Anakumbuka umbo letu. Glory to God. Anakumbuka umbo letu. Manake ni nini? Mwanadamu alikuja akatenda dhambi na Mungu hakutenda sawasawa na wingi wa dhambi zake. Mwanadamu alitenda dhambi na Mungu hakumtenda sawasawa na wingi wa dhambi zake. Hakumtenda sawasawa na wingi wa dhambi zake. So mtu anaweza kuuliza, je, mwanadamu alitenda dhambi? Yes. Lakini Mungu hakutenda sawasawa na dhambi zake, wala hakuwahi kumreward according to his sins. Mungu hajawahi reward mwanadamu kulingana na dhambi zake. Na hilo ni neno la Mungu aliye hai. Hajawahi reward, hajawahi lipisha mwanadamu katika sawasawa na dhambi zake. So Mungu anachokumbuka ni kwamba anatujua umbo letu. Sema Mungu anatujua umbo letu. Sema Mungu anatujua umbo letu. So Mungu anakumbuka hilo kwamba anatujua umbo letu. Anatujua umbo letu. Na hilo ndio limekuwa swala nyeti, au hiyo ndio major problem ambayo inakabili mwanadamu. Umbo lako ndio ilikuwa major problem, ndio ilikuwa tatizo kubwa lililokuwa linamkumba mtu. Kumbuka mtu anapotolewa mafumbini, wakati anatengenezewa mwili kutoka mafumbini, anapulisiwa pumzi iliyo pumzi, alafu anakuwa nafsi hai. So mwanadamu amekuwa katika tatizo ambalo lilikuwa linahitaji msaada. So ukisikia Biblia inasema kwamba mwanadamu anahitaji msaidizi, nafikiri unaweza kuwa unanielewa mpaka saa hii. So kwa nini anasema si vyema huyu mtu awe peke yake? Kwa sababu Mungu anajua umbo letu, si ndio? So huyu mtu anahitaji msaada, na msaada ni huyu mtu atolewe mafumbini ili aketishwe pamoja na Bwana. Glory to God. Hallelujah. Afufuliwe, atolewe mafumbini. So hiyo ndio shida kubwa, major problem. Hili ndio limekuwa tatizo la mwanadamu. Shida au tatizo halikuwa ni dhambi. Shida ya mwanadamu haikuwa ni dhambi. Tatizo la mwanadamu haikuwa ni dhambi. Kwa sababu ingekuwa ya shida mwanadamu haijakuwa ama haijawahi kuwa dhambi. Na kama shida ilikuwa ni dhambi, kama shida ingekuwa ni dhambi, ina maana kwamba Adamu, yani haingekuwa na maana Adamu aamini ndio apate uzima wa milele. Kama shida ilikuwa ni dhambi, basi haingemlazimu Adamu kuamini ndio apate uzima wa milele. Kwa sababu anaambiwa akule tunda la mti wa akule matunda ya uzima, si ndio? Apokee uzima, apokee knowledge ya kumjua Mungu ndio apate uzima. So kukataa kwake hiyo ikamfanya awe amemiss the mark, achalenga shabaha mahali ambapo Mungu alikuwa amekusudia. So hiyo ikawa inamfanya yeye kuwa mwenye dhambi kwa sababu ya kukataa mpango wa Mungu. So Kukataa mpango wa Mungu, maana mpango wa Mungu ulikuwa umekuja kumtoa katika shida, katika tatizo. Haleluya. Alipokataa manake dhambi ikapatikana, so mwanadamu akawa na tatizo juu ya tatizo. Sasa akawa amepatikana kweli, hana mbele wala nyuma. Haleluya. Glory to God. Tunaelewa kwamba ujumbe ulikuja kwa Adamu hata kabla ya dhambi. Ujumbe ulikuja kwa Adamu hata kabla ya dhambi. Hivyo tatizo kwa Mungu haikuwa dhambi. Tunaelewa kabisa kwamba ujumbe ulikuja kwa Adamu hata kabla ya dhambi. Ndio unasikia kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. So inaonyesha ujumbe unakuja kwake kabla ya dhambi. Ujumbe ulikuja kwa Adam kabla ya dhambi. Hivyo tatizo kwa Mungu haikuwa dhambi. So dhambi haikuwa tatizo la Mungu kwa sababu ujumbe unapokuja kwa Adam alikuwa hajatenda dhambi. Haleluya. Lakini Mungu alijua mwanadamu anaweza kutenda dhambi. Tuko pamoja? So mpango wa Mungu tangu mwanzo ni mwanadamu awe na uzima wa milele. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu, mwanadamu awe na uzima wa milele. Mwanadamu awe na uzima wa milele. Nataka kuongelea kwa haraka mno kuhusu mafumbi. Kuhusu mafumbi. Alafu tuendelee kidogo, leo sitaki tukae kabisa kwa somo. Genesis chapter 7. Genesis chapter 2:7.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Mtu akawa nafsi hai. Umeona hilo neno akawa nafsi hai? So nataka tuangalie kwa haraka. Soma King James Version. Kwa haraka kidogo. Tumesoma Genesis chapter 2:7. King James inasemaje?
Genesis chapter 2 verse 7.
Genesis.
Yeah, Genesis chapter 2 verse 7.
Yeah.
And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life.
Kuna hilo neno of.
Of the dust.
Of the dust.
Yeah.
Hilo neno of the dust limelazwa. So inafaa iwe God formed man, not of. Ukiweka neno of litakupelekea kuonyesha kwamba mtu ni mafumbi, si ndio? Maana mtu si mafumbi. So God formed man the dust of the ground. God formed man the dust of the ground. So neno fanya, kuna hebu soma kwa Kiswahili.
Anasema hivi, Bwana Mungu akamfanya mtu
Akamfanya mtu So hilo neno kumfanya mtu, King James ametumia neno gani?
kwa mavumbi ya ardhi. Anasema formed.
Formed. Very good. So neno hili akamfanya, au kwenye King James ametumia neno formed, si neno ambalo hapa kwenye tumesoma limetumika kwa habari ya kuumba. Hilo neno akafanya ama formed si neno ambalo linatumika kwa habari ya kuumba. Maana ukiweka hapo kwamba linatumika kwa habari ya kuumba, utakuwa unamaanisha mtu aliumbwa kutoka mafumbini. Hilo neno halina habari ya kuonyesha kwamba ni kuumba, si habari ya uumbaji. Si kwamba Mungu akamuumba mtu toka mafumbini ya ardhi ama mafumbi ya ardhi. Nataka hii kabisa ieleweke. Haina maana kwamba Mungu alimuumba mtu kutoka mafumbi ya ardhi. Maana utakuwa unatuambia mtu ni mafumbi. Tuko pamoja? So hilo neno off limelazwa. So ukiliweka hapo likae hapo linaweza likaleta shida kidogo.
So si kwamba Mungu alimuumba mtu kwa mafumbi ya ardhi. Neno formed linamaanisha yani neno formed, hilo neno formed akafanya, lina maana ya kufinyanga. Lina maana ya kufinyanga. Mnaona kama mfinyanzi anapokuwa anafinyanga kama chungu, anapokuwa anatengeneza chungu. Lina maana ya kufinyanga. Lina maana ya kufinyanga. Unatengeneza kitu toka kwa material. Unatengeneza kitu kutoka kwa material ambayo yako tayari. Hilo neno formed. Manake unatengeneza, unafinyanga kitu. Unatengeneza kitu kutoka kwenye material ambayo yako tayari. Si yale ambayo yako, ni material ambayo yako tayari. Unatengeneza kitu kutoka kwenye material ambayo yako tayari. Ambayo yako tayari. Ni kama kutengeneza jiko ama chungu. So hili neno linafaa kusomeka kwamba Mungu akamtengenezea mtu. Hili neno linafaa lisomeke kwamba Mungu akamtengenezea mtu. So kuna mtu Mungu akamtengenezea hicho chenye kimetoka mafumbini. So inafaa iwe Mungu akamtengenezea mtu. Mungu akamtengenezea mtu. Maana mtu si mafumbi. Maana mtu si mafumbi. So linazungumzia hili neno formed, God formed, manake linazungumzia mwili, kwamba Mungu akamtengenezea mtu mwili kwa mafumbi. So hivyo ndio linakaa kwamba Mungu akamtengenezea mtu mwili kwa mafumbi. Mungu akamtengenezea mtu mwili kwa mafumbi. So kuna mtu ambaye Mungu amemtengenezea mwili toka mafumbini. So mafumbi ya ardhi yalikuwa kwa ajili ya mtu. Mafumbi ya ardhi yalikuwa ni kwa ajili ya mtu. Yalikuweko tayari. Yalikuwa ni kwa ajili ya mtu. Mafumbi ya ardhi yalikuwa ni kwa ajili ya mtu. Mtu hakutolewa kwenye mafumbi ya ardhi, lakini mafumbi ya ardhi yalikuwa kwa ajili ya mtu. Mtu hakutolewa kwenye mafumbi ya ardhi, lakini mafumbi ya ardhi yalikuwa ni kwa ajili ya mtu. Yalikuwa ni kwa ajili ya mtu. Genesis 3:19.
Mwanzo 3 mstari wa 19. Asema kwa jasho la uso wako utakula chakula. Asema hata utakapoirudia ardhi.
Manake anaongelea mwili. Haleluya. Anaongelea mwili. Si mwili ndio unarudi kwa ardhi?
Yes, sir.
Ama roho ni mafumbi? Nini kinarudingi kwa ardhi? Mwili. So mwili ndio utarudi kwa ardhi. Hehe.
Asema hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Yes. So ni nini kinarudi mafumbini? Mwili. Haleluya. Ni mwili. So kufinyangwa kwa mwili toka kwenye mafumbi ya ardhi, manake kinachorudi kwenye mafumbi ni mwili wa mtu. Kinachorudi kwenye mafumbi, kumbuka mwili umefinywangwa kutoka kwa mafumbi. So kinachorudi kwa mafumbi ni mwili wa mtu. Halafu mwili wenyewe unaliwa na watutu. Mpaka unakuja, hebu nikuulize, unajua mifupa ni mafumbi bado? Ama unataka kuniambia mifupa ni chuma? Unajua watu wa Kenya watu wanafikirianga vizuri. Anaweza kuniambia mtu atakwambia mwili, nyama hii ni mafumbi, lakini mifupa ni chuma. Eh? Hii mifupa inaliwa, si ndio? Mpaka inakuja inarudi inachanganyika na nini? Na mchanga, si ndio? Inachanganyika na mafumbi. Inakuwa sasa huwezi ona tena Mifupa. Glory to God. So roho ya mtu ilitoka kwa Mungu aliyeumba vitu vyote. Roho ya mtu ilitoka kwa Mungu aliyeumba vitu vyote. Roho ya mtu ilitoka kwa Mungu aliyeumba vitu vyote. Na kumbuka, mtu ni roho. Mtu ni roho. Mtu ni roho. So roho ya mtu ilitoka kwa Mungu aliyeumba vitu vyote, na mwili wa mtu ulitoka kwa mafumbi ya ardhi. Kwa mafumbi ya ardhi. Yesu alirudi, Yesu mwili wake ulirudi mafumbini, si ndio? Si alizikwa? Lakini sasa kukawa na separation, si ndio? Akatolewa wapi? Kwenye mafumbi, si ndio? Akafufuliwa na mwili wa utukufu, si ndio? Glory to God. So mtu sio mafumbi, bali mwili wake ndio mafumbi. So kuna hilo neno pumzi ya uhai. Kuna mahali nataka tuangalie hapo kidogo tu. Kuna kitu pumzi ya uhai. Tulisoma mahali kama hapo. Unaweza rudia kusoma?
Mwanzo 2:7. Sasa Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai.
Sasa nataka teka sikio hapo vizuri. Akampulizia puani Sasa unajua watu wanafikiria alipuliza huku kwa mapua, si ndio?
pumzi ya uhai.
Jamaa akasinduka. Lakini tunaendelea kufundishwa vizuri kanisani. Tuliambiwa hii si Biblia zina lugha nyingi, ilikuwa na lugha yake, si ndio? Hizi lugha zisipoeleweka, alafu sasa utasema njooni, mtu akifa ni rahisi sana kwenda kufanya mapua hivi alafu pulize ndani, alafu ona ataamuka, si ndio? Wakati Ezekiel alienda kutabiria mifupa mikavu irudi watu, alipuliza bumu kweli? Upulisanga kila mmoja mmoja. So inaitwa breath of life. Breath of life, pumzi ya uhai. Hivyo neno breath, hilo neno breath, breath of life, KJV, breath of life, pumzi ya uhai. Kwa Kiebrania ni neno neshama. Neshama ni neno neshama Kiebrania ni N E S N E S N E S N E S H A M H A M alafu A H, neshama. N E S H A M A H, neshama ndio neno breath. Neshama linamaanisha, ili neno linamaanisha spirit au upepo. Ili neno linamaanisha the spirit ama upepo, spirit ama upepo, unasema wind. Hilo neno breath of life, breath, neno wind, upepo, spirit. So hili neno ni sambamba na hilo neno kuna linaenda sambamba, hili neno breath of life ama hili neno breath linaenda sambamba na neno lingine. Kama hapa tumeona neshama. Neshama linaenda sawa sawa na neno lingine linaitwa ruach. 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 Ruach ni Kiebrania. R U A. R U A. Alafu C H. Ruach. Ruach. So neno neshama linaenda sambamba na neno ruach. Ruach. Neno ruach KJV bado ni neno breath. Tuko pamoja? Sasa unakuta yote ni maneno breath, lakini inategemea na kwenye lipo, kwenye muktadha. Kuna mahali kwingine ni neshama, kwingine ni ruach. Ruach bado ni roho, si ndio? Spirit. So linaongelea ili neno ruach pia linaongelea upepo, linaongelea roho. So ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo kuna mahali neno roho ni ruach, kuna neno mahali roho linakuwa linaongelea neshama. Haleluya. Breath ama breath. So upepo au roho. So ama hili neno ruach linaongelea upepo au linaongelea roho ama linaongelea uzima. Haleluya. Ruach linakuwa linaongelea pia uzima. So hii inasiti kuthibitisha roho ya mtu. Hili neno neshama ama ruach linasiti kuthibitisha roho ya mtu, ambapo tunasema mtu ni roho, mtu ni roho, mtu ni roho, mtu ni roho. Neno ruach, mtu ni roho. Mnajua roho ionekani na huwezi kuishika kwa mkono. Hata wakifanya operation wanaweza shika roho. By the way, hii nafikiria ndio imeshinda kabisa wataalamu, kwa sababu kama ingekuwa rahisi unafanyia operation roho yako inashikwa, unaambiwa hutatoka mwilini, tumekuhold, utakaa humu mpaka tumalize kazi, mpaka mwili upone, si ndio? Kwa sababu unajua mtu akifa inamaanisha roho inatengana na mwili, si ndio? Sasa Matthew, kama ni hivyo na unajua huyu mtu anaelekea kufa, so njia rahisi ni kufanyaje? Tufanye operation, si ndio? Tushike roho tuifunge, si ndio? Tunachukua kamba tunaifungia ndani ya mtu, alafu mnafunga, mnashona mwili. So roho inakuwa iko mateka, iwezi toka mule ndani. Lakini sio na roho ni sawa na upepo, si ndio? Wind. Ieleweki, yani huwezi kuishika na mkono. Ndio unaona mtu akifa, hata muombe maji kama anakufa. Hata unaweza omba, muombe, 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 muombe. Alafu hata anaweza pika pika tu miguu mkiwa hapo hivi hivi na roho iende. Sasa nafikiria naendelea kupata maarifa. Nikiona kama anataka kwenda, naishika kwa maombi. Nasema utoki humu ndani. Wanaona kwenye umeelekea. So hata kama ile ya inafanya ti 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 ti, ndio nini hiyo? Mashini, si ndio? Maana daktari aliniambia ukiona inafanya ti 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 ti, yani ifanya ti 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 ti, mtu anapumua. Ukiona imenyamaza amekufa, si ndio? So nikiona kama inanyamaza nasema we John, wewe ndi mahali, rudi umuhumu. Huu ndio mwili wako, si ndio? Alafu John tena ti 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 ameanza kupika pika miguu akipumua. Haleluya. Unafaa unishukuru nipa hiyo soda nimekupea maarifa kuombea watu ambao karibu kufa. So swali ni sasa, je, alipokuwa anaongelea pumzi ya uhai yenye tumesoma akapuliziwa puani pumzi ya uhai. So swali linakuwa je, alipokuwa anaongelea pumzi ya uhai, je, alikuwa anaongelea roho ya Mungu? No. Tuko pamoja? Neno ruach kuna mahali inaongelea roho wa Mungu na kuna mahali inaongelea roho wa mtu. Roho mtu, si ndio? Roho mtu. So hapa haongelei. So anaposema akapulisiwa puani pumzi ya uhai, manake haikuwa roho ya Mungu. Maana roho ya Mungu ingilii puani, si ndio? Roho ya Mungu ingilii puani. Roho ya Mungu inaikaa ndani ya mtu kupitia imani, si ndio? So inamaanisha kila pumzi ya uhai hakuwa anaongelea kwa habari ya roho wa Mungu. So haiwezi kuwa hivyo. Hii manake hii ni roho ambaye anaongelea mtu na sio roho ya Mungu. So unapoona neno ruach ama ukikuta anasema neno ruach, hebu tuangalie ruach. Soma Genesis 1:2. Genesis verse 1:2.
Mwanzo 1:2. Asema nayo nchi ilikuwa ukiwa.
Ehe.
Tena utupu. Tena utupu.
Asema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Soma King James.
King James anasema hivi. Anasema Genesis chapter 1 verse 2. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, And the Spirit of God moved upon the face of the waters.
Ilo neno spirit ni neno gani?
Ruach.
Ruach, si ndio?
Yeah.
So likiwa tumesema neno ruach inaongelea maisha ama uhai ama uzima, si ndio? Neno ruach hapo. So tukasema sio wakati wote itakuwa inaongelea uhai au uzima au maisha ya Mungu. Yaani si mara zote ili neno ruach litakuwa linaongelea uhai wa Mungu ama uzima wa Mungu au maisha ya Mungu. Si mara zote litakuwa linaongelea hivyo. Sio mara zote litakuwa linaongelea uhai wa Mungu ama uzima wa Mungu ama maisha ya Mungu. Kwa sababu Mungu ameumba vitu vyote, so haina maana kwamba sasa neno ruach litakuwa tu linaongelea kila kitu Mungu. No. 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 So tuendelee. Genesis 6 verse 17.
Mwanzo 6 mstari wa 17 anasema hivi. Anasema, natazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili,
Sasa sikia, niharibu kila kitu
chenye mwili na pumzi ya uhai.
Umeona pumzi ya uhai tena? Hilo neno limejirudia, si ndio?
Yeah.
So hicho kitu kilikuwa na pumzi, kinaambiwa kitafanywaje?
Pumzi ya uhai. Kitaharibiwa.
Kitaharibiwa. Maisha ya Mungu inaharibiwa?
Hapana.
Imekaa sawa? So inaongelea viumbe kwamba vina uhai. Viumbe vina uhai. Vina uhai. Vina pumzi. Viumbe vina uhai, vina pumzi. Vina uzima. Viumbe vina uzima. Na uzima si mara zote ni uzima wa milele, si ndio? Yaani vina uzima kwamba vina exist, vina function. Vina maisha ndani yake kwa njia nyingine. Viumbe vina maisha ndani yake. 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 Hivyo si kila maisha ni maisha ya Mungu. Maana ukisema hilo neno, maana neno pumzi ya uhai, yani hilo neno pumzi, vilio vina pumzi ya uhai, kama inakuwa wakati wote inaongelea maisha ya Mungu, itakuwa inamaanisha kwamba viumbe vina maisha ya Mungu, si ndio? Na kama vina maisha ya Mungu inamaanisha kwamba vinafaa viishi milele, ambapo haiwezekani. So inaonyesha kwamba si kila roho, tunaweza tukasema si kila maisha ni maisha ya Mungu na si kila roho ni roho ya Mungu. So Biblia ina roho, kuna roho ya Mungu pia na kuna roho mtu. Kuna roho mtu. Kuna roho mtu. So hilo neno kwenye Genesis 6:17, Genesis 6:17, hilo neno pumzi ya uhai kwenye Genesis chapter 6:17 inazungumzia kwamba hicho kiumbe kilikuwa kiwe katika uharibifu. Hicho kiumbe kilikuwa kiwe katika uharibifu, na ni neno ruach. Na ni neno ruach. So kwenye Genesis chapter 6:17 inaonyesha kwamba hilo neno pumzi ya uhai inaonyesha kwamba inazungumzia hicho kiumbe kilikuwa kiwe katika uharibifu, na hilo neno ni ruach. Limetumika chini ya roho ya mtu. Hilo neno ruach limetumika chini ya roho ya mtu na si roho ya Mungu. Maana kwenye Genesis chapter 1 verse 2 limetumika kwa roho ya Mungu. Lakini hapa lina neno ruach hilo hilo limejirudia Liko chini ama linazungumzia roho mtu ama roho ambaye ni mtu. So aha. Hivyo pumzi ya uhai kwenye Mwanzo 2:7 inaongelea pumzi ya maisha ya mtu. Hilo neno pumzi ya uhai kwenye Mwanzo 2:7 inaongelea pumzi ya maisha ya mtu. So mtu alipewa maisha lakini alikuwa katika uharibifu. Nataka hiyo ieleweke hivyo. Genesis kwenye tumesoma mtu akatengenezwa kwa yaani akatengenezewa mwili kwa mafumbi, akapumulisiwa pumzi ya uhai, si ndio? Manake akapewa maisha. Tuko pamoja. So manake huyu mtu alipotengenezwa alikuwa katika uharibifu, si ndio? Maana tumeona neno pumzi ya uhai si mara zote linaongelea habari ya roho ya Mungu, si ndio? Au maisha ya Mungu. So hapa linaongelea huyu mtu alipewa kuishi. Tuko pamoja? Alipewa kuishi. So alipewa roho, si ndio? Ana roho, manake anaishi. Anaishi. Lakini ni ako na maisha ambayo si maisha ya umilele katika Kristo. Haleluya. Ni maisha ambayo yako katika uharibifu. Glory to God. Yako katika uharibifu. So neno roho linapozungumzia au linapokuwa linaongelea neno roho, acha tuseme hivi, neno roho kwenye maandiko utakuta linaongelea Mungu, wakati mwingine linaongelea mapepo, wakati mwingine linaongelea malaika au mtu. Neno roho. So si kila mara zote neno roho litakuwa linaongelea Mungu. Kuna mahali linaongelea Mungu, mapepo, malaika au mtu. So linaongelea maisha yasiyoonekana. Linaongelea maisha yasiyoonekana. Huwezi shika maisha ya mtu. Neno roho linaongelea maisha yasiyoonekana. Huwezi shika maisha ya Mungu ndani ya mtu. Tena nimeshika maisha ya Mungu sasa. So huwezi shika. So kuna maisha ya Mungu na roho kuongelea maisha ya Mungu ndani ya mtu, na kuna roho ambayo inaongelea maisha ya mtu binafsi. Haleluya. Kuishi kwake. Ama ni utu usioonekana. Neno roho linaongelea utu usioonekana. Linatumika, kuna mara nyingine linatumika kuongelea Mungu, ama linakuwa linaongelea malaika au shetani. Amen. Sasa kwa nataka tupate hiyo picha. Sasa mpaka kwenye tumeangalia, ikiwa mtu alikuwa amepulisiwa puani pumzi ya uhai, ambapo pumzi ya uhai hiyo breath of life, tumesema huyu mtu alikuwa katika ni mtu ambaye ako katika uharibifu, si ndio? Ni maisha ambayo yako katika uharibifu. So itakuwa kwamba ujumbe wa Mungu unapokuja utakuwa unalenga hicho, si ndio? Kwamba huyu mtu sasa atolewe katika maisha ya uharibifu, apewe maisha yasiyokuwa na uharibifu. Glory to God. So Musa anatupa mwanzo, anatuonyesha yani vile Musa anatuonyesha vile mwanadamu alivyotisainiwa kwa mwanzo wa mwanadamu, kwamba alikuwa hana maisha ya umilele. Maisha aliyokuwa nayo ni maisha ya uharibifu, ambapo Mungu sasa anakuwa msaada wa huyu mtu. Wa Mungu anampa maisha yake yeye, ama analeta maisha yake ndani ya mtu ili huyu mtu asiwe katika uharibifu. Asiwe katika uharibifu. Nafikiri ukisoma Biblia mara nyingi huwa inaongelea watu walipokuwa wanatenda dhambi katika Agano la Kale kwamba waliingia katika uharibifu, si ndio? Waliingia katika uharibifu, katika hali ya kukataa msaada wa Mungu au kukataa Ahadi ya Mungu katika maisha yao, walijiletea uharibifu. Walijiletea uharibifu. So Daudi alitoa wapi hoja zake? Daudi alitoa wapi hoja zake? Maana tumesoma Zaburi ya 103. Daudi alitoa wapi hoja zake?